Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Mheshimiwa Spika, na mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Na Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kusimama katika bunge lako hili tangu bajeti hii ilipoanza kujadiliwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Pia namshukuru katibu wa bunge letu Mheshimiwa Stephen Kagaigai kwa kuwasilisha ombi langu mbele yako. Mheshimiwa Spika, leo natoa mchango wangu nikiwa nimetengwa na familia ya kisiasa, grupu la WhatsApp la wabunge wa chama changu ambamo pia wapo viongozi wakuu wa chama changu, bila kupewa taarifa ya kukemewa au ya hatua hiyo iliyochukuliwa. Mheshimiwa Spika, hii ni dhahiri kwamba nafasi hii nisingeipata bila kupitia katika meza yako na bila kufikishwa kwako na katibu wa Bunge. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kuipa pole familia ya ndugu Evod Herman Manda aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, mkuu wa mkoa wa Mtwara, wananchi wa kata ya Mengwe na kijiji cha Manda Juu kule Rombo kwa kuondokewa na mpendwa wetu ambaye pia atazikwa Mtwara kama ambavyo familia imeafiki mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, nachukua fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote ambao jamaa zao wamefariki kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona na wagonjwa wote. Nampongeza Waziri Mkuu kwa kuratibu vizuri timu ya taifa inayopambana na janga hili. Nampongeza Waziri wa Afya na timu ya wataalam, madaktari, manesi pamoja na wahudumu wote wa afya wanaohusika moja kwa moja na huduma hii. Mheshimiwa Spika, nachukua pia fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia shughuli ambazo zinafanyika dhidi ya jambo hili. Aidha, nakupongeza wewe Mheshimiwa Spika kwa hatua mbalimbali ulizochukua na unazoendelea kuchukua ili kuhakikisha wabunge na mkutano huu wa mwisho wa bunge la 11 unamalizika salama. Mheshimiwa Spika, naungana pia na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa ushauri wake kwamba janga hili lisichukuliwe kisiasa. Ndio maana nami najisikia kuwa na wajibu wa kuwaomba Watanzania: moja, kupokea ushauri wa serikali wa namna ya kujikinga na kuutekeleza. Pili, kuchangia juhudi za serikali kwa hali na mali. Tatu, kuacha kubeza juhudi zozote zinazochukuliwa kubwa au ndogo, badala yake tutoe ushauri wa namna ya kuboreshwa yanayofanyika. Mheshimiwa Spika, kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu na wanyama na mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa vyanzo vya maji, Kukosekana kwa mradi mkubwa wa maji tangu ule uliojengwa tangu tulipopata uhuru. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Rombo kuna shida kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu nimeiomba serikali na ombi hili lililetwa hasa na wananchi kupitia halmashauri yao na mimi mbunge wao kwamba tunaiomba serikali ianzishe mamlaka ya maji katika halmashauri ya Rombo. Ninayo taarifa kwamba hatua zinaanza kuchukuliwa, ingawa kasi yake ni ndogo sana, jambo ambalo linasababisha wananchi waendelee kulalamikia jumuiya ya usambazaji wa maji maarufu Kiliwota. Basi Mheshimiwa Spika, naiomba na kuitafadhalisha serikali iongeze kasi katika kutekeleza jambo hili, litakuwa la manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Rombo. Hali kadhalika, Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha mradi wa maji kutoka katika msitu wa Tarakea kwa ajili ya kunufaisha mji wa Tarakea, mradi kutoka msitu wa Rongai kwa ajili ya kunufaisha mji wa Tarakea na vijiji vyake kama Nayeme, Kibaoni, Urauri na Msangai. Mradi umekamilika Mheshimiwa Spika, lakini tatizo tulionalo ni fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kuwafikishia maji wananchi. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, kazi hii isipotee bure. Ikikupendeza na ikipendeza uwezo wa wizara yako, kazi hii iliyokwishaanza ipewe fedha ili wananchi waweze kupata maji yale. Mheshimiwa Spika, katika mkutano wa 18 nilisimama kuishukuru serikali kwa kazi nzuri, kwa kukubali ombi la watu wa Rombo ambalo lilifikishwa serikalini na wabunge wote waliokwisha kuongoza Rombo na halikutekelezwa. Limetekelezwa baada ya mimi mbunge wao kulisukuma vizuri na serikali ya awamu ya 5 kulikubali. Mradi wa maji wenye thamani ya bilioni 40 utatekelezwa na tayari usanifu umeshafanyika na tayari fedha za awali bilioni 1.5 zimeshapelekwa ili wananchi wa vijiji 21 vya ukanda wa chini viweze kupata maji. Mheshimiwa Spika, nilipoishukuru serikali wakati swali hili lilikuwa linajibiwa, niliitwa msaliti. Naomba niweke wazi Mheshimiwa Spika kwamba kwangu mimi Joseph Roman Selasini, tofali halitaitwa mkate hata siku moja. Na kupongeza ni kuomba mara ya pili na kuhimiza utendaji. Mheshimiwa Spika, niweke wazi pia kwamba mimi ni Mkatoliki na katika Ukatoliki tuna amri ya 8 inayosema usiseme uongo. Lakini nikumbushe Mheshimiwa Spika, marehemu Shaban Robert alisema na nanukuu, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, sitaikana kweli nikichelea upweke wa kitambo, nikajinyima ushirika wa milele unaotazamiwa baada ya kushinda uongo. Mheshimiwa Spika, tulipoanza mageuzi tulianza na msemo kwamba upinzani sio uadui na tutapingana bila kupigana. Mheshimiwa Spika, hatukusema kwamba yote yanayofanywa tuyapinge, isipokuwa tunaweza tukapongeza na tukasema kwamba tutafanya zaidi. Sisi mkitupa nchi, serikali imejenga visima 1000, lakini sisi mkitupa nchi tuna uwezo wa kujenga visima 3000. Bado tutaendelea kuwa wapinzani na bado tutaendelea ku acknowledge kile ambacho kimefanyika. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kukushukuru, kukutakia wewe pamoja na wabunge wote heri na baraka tele, ili muweze kurudi katika bunge lijalo kuijenga nchi yetu. Lakini pamoja na hayo, nawatakia ndugu zangu Waislamu wote popote walipo mfungo mtukufu wa Ramadhani wenye kufaa, Mfungo ambao utatusaidia kufanya toba na malipizi ya dhambi zetu ili Mwenyezi Mungu aweze kuleta baraka katika familia zetu, katika nchi yetu, katika dunia kwa ujumla. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, pamoja na yote, ugonjwa huu wa korona, na nasisitiza, nimeona kwenye mtandao watu wakibeza tunapoambiwa tufanye ibada. Hakuna yeyote aliyesema kwamba tusifuate taratibu tunazopewa na wataalamu. Nimesikiliza hotuba za viongozi wetu, nimemsikiliza waziri mkuu, nimemsikiliza waziri wa afya, nimemsikiliza rais mwenyewe. Hajawahi kusema kwamba tusivae barakoa, tusinawe, tusiweke distance. Hajawahi kusema kwamba tusichukue hatua za kitaalamu. Pamoja na hatua za kitaalamu, tunapaswa kumlilia Mungu kwa sababu Mungu ndiye mweza wa yote, na huruma ya Mungu haina mipaka. Huruma ya Mungu iko kwa ajili ya watu wote wanaomlilia, ili aweze kufungua akili za wataalam, akili za watafiti, ili waweze kutupatia dawa, waweze kutupatia kinga dhidi ya janga hili. Peke yetu hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana narudia na nasisitiza maneno ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Katika hili tuache siasa. Katika hili tuache kutumia vitabu vya dini kwa ajili ya kubeza. Mheshimiwa Spika, mimi ni Mkristo. Biblia na vitu vyake vinatumika vibaya katika kuhalalisha tamaa za watu. Tuache. Na baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro.